Do you remember this guy? It's a sad day. This guy, Kimani Mbugua, you remember him from NTV and Citizen. He was a very young reporter, and there was an issue of drug and substance abuse on his side. He went to rehab. He recuperated. He came back. It didn't work because he started showing signs of convulsions again. And in the long run, we've just received some news that also Kimani Mbugua is dead. It's a sad day. May his soul rest in peace.
Oh my goodness. Guys, I hope you have heard from that guy. Today it's a very, very sad day. Yani nasikia tu roho. Yani nasikia tu uchungu. I feel a lot of pain. 'Cause guys, yani kutoka tu kusikia kifo ya baba. Sasa ndio huyo tena Kimani Mbugua. Guys, watu wenye maybe hawajui Kimani Mbugua amekuwa akitrend sana kwa mtandao. Alikuwa former NTV news anchor, na kutoka hapo alipatanga ugonjwa like inasemekananga ilikuwa drug abuse, okay? Na the drugs ziliweza kumharibu sana, akakuwa anafanya mavituko mingi sana, na hivyo ndivyo akapoteza kazi yake. And after kupoteza kazi, sasa si ni ashaingia mambo ya drugs, anapatikana on the street, anafanya mavituko, anakimbiza wanawake, wanawake hata wanapiga nduru, wanafikiria anataka kuwa rape, yani macho yake ungeangalia macho alikuwa anaifungua hivi, yani hata ukimwangalia alikuwa anakaa tu mtu violent, okay? Alikuwa anaingia kwa mtandao, anasema yeye anataka kujiua, anataka kukufa. And guys, yani it have been so so sad kuona Kimani Mbugua venye amesaidiwa, like alichukuliwa, akasaidiwa na well wishers, akapelekwa rehab, akakaa I think for 3 months, akatoka, watu wakafikiria yuko sawa, but hakuwa sawa tena. After that, Sonko na this guy mwenye anaitwa Oga Obinna, Kimani akakuwa hosted pale, and Oga Obinna felt like Kimani needed to go back to the rehab, okay? So akampigia mheshimiwa, that is Mike Sonko, na akamuomba kuwa kama anaweza msaidia Kimani aende rehab, okay? Wakamtoa Nairobi, all the way from Nairobi, akaletwa rehabilitation center Mombasa, okay? Venye aliletwa Mombasa, tulimuona akiwa pale rehab, alikaa almost one year in the rehab center. Akaonekana amechange sana, mwili yake imekuwa nzuri, yani amenona. Let me tell you, unajua Kimani alikuanga kale kakonda, Kaslim guy. Akaonekana sasa mwili yake imeanza kukua kubwa tena, ah? Akajenga, akakuwa ako na mwili. And after there aka request ama akaomba, cause ako sawa na anafeel yuko sawa, the rehabilitation wamkubalisha atoke na atatia bidii. And that's how Kimani get out of the rehabilitation center. But venye alitoka tena watu wakakuwa wanamuona ni kama hayuko sawa, but this time round akakuwa hayuko sana kwa social media. Alafu pia ile time yenye anaingia kwa social media watu wanajaribu kumwambia atoke. Alafu unajua zile vituko zenye alikuwa anaenda kufanya pale, siku hizi TikTok haikubalishi zile vituko mingi. Wakiona tu unafanya mavituko wana end life yako. So kuingia kwake sana kwa mtandao, 'cause alikuanga sana sana anaingia live pale TikTok, analia, yani anafanya, anaongea mambo baya kuhusu babake, anasema venye babake ni mbaya, aliuza gari yake, yani anamuongea mambo baya sana, anaongea as in hata familia yake kwa general, not babake tu peke yake. So kutoka atoke rehabilitation aliingia tu siku kidogo, lakini watu tu wakanotice tu hayuko sawa, but kutoka hapo hatujuangi Kimani alienda wapi. And guys, nitajaribu kutafuta hizo video za Kimani niwaekeweke video kidogo hapa muone how he used to behave, because it was very weird na hakuna mwenye angefikiria like it will end up like this. Guys, let me tell you, say no to drugs. Say no to drugs, 'cause let me tell you, yani hizo vitu, hizo drugs, Venye zimemfanyia Kimani, it's not good. Babake yani mtoto ameenda tu hivyo. And guys, listening to the story of Kimani, babake nilisikia akipeana hiyo story na alipewa na mtoto wake. Akasema kuwa mtoto wake Kimani mara ya kwanza kabisa penye alipatanga hiyo shida, aliendaga party. Alikuwa na girlfriend yake na akamwekeanga dawa, zile dawa za kulevya. So from that moment Kimani akakuwa mtu wa madawa, akakuwa kila wakati asipovuta hizo dawa haezi kuwa sawa. But let me tell you guys, saizi kifo yake bado hatujajua vizuri. It's just trending kila mahali and it's true cause amepostiwa na watu wengi sana, and that means it's true. Okay? Ukiona kitu imeenda viral hivyo, just know it's true. And it's very sad day guys. Leo yani imekuwa ni siku ya huzuni, siku ya machozi. Yani Kimani amekufa the same same day na Raila Odinga. It's very sad. So hatuna mengi ya kusema. May he rest in peace guys. Hii dunia we mwenyewe ukikufa unakuanga in the light place, but mwenye amebaki ndio anakuanga na shida. Like now I feel for the father to Kimani, okay? Ule mzee ameona mtoto wake akistruggle day and night, ameona mtoto wake akimtukana, ameona mtoto wake akimkejeli, ameona mtoto wake akimtoa nguo, kusema venye babake ni mbaya, ili hali babake alifanya juhudi, yani huyu mtoto asome akae maisha mazuri, and drugs tu zimemharibu hivyo. Just know like that man ako na uchungu sana. Ako na uchungu sana kuona mtoto wake ameenda tu hivyo. Alafu sasa hii ni ile mtoto wako yani anaharibika, anaenda tu hivyo ukimuona. Unaona mtoto wako from an anchor, mtu mwenye anasimama kwa TV watu Kenya nzima wanamuona. Mtu mwenye saizi ukiangalia wale watu wenye walikuwa nao, those guys saizi wanaendesha magari makubwa. Wako na life nzuri. Even Kimani alikuwa hakuwa na life mbaya, alikuwa mpaka na gari. Alikuwa na maisha mazuri. But sasa drugs zimemfikisha mahali kama hapo. So it's very sad, especially to the dad. Lazima asikie uchungu kuona watu wengine wenye walikuwa na Kimani wanaendelea. He was very young na maisha yake imeenda hivyo. Guys, it's very very sad day. Today it's a very very sad day to Kenyans, okay? And pia on the other hand, may Baba rest in peace. Ni uchungu kumpoteza cause pia yani baba ameplay part kubwa sana kwa hii life in this Kenya. Hatujui tuseme nini. Alale salama. And guys, maybe watu wenye mnaongea mambo baya ama watu wenye huwa mnakimbia when things have happened na mnaanza kuleta mastori, oh, sijui ameuliwa, Ruto ndio amemuua, oh, sijui Kimani Mbugua ilikuwa ikaenda. You know, you should shut your mouth, okay? Cause haitawasaidia. Sasa hata mkisema ameuliwa, amefanyiwa, mtasaidia na nini? It's not worthy. It's not worthy. So achani tuseme Kimani, baba wa rest in peace, na familia ya Raila, familia ya Kimani, babake Kimani, I fear for him. May God be with you. May God grace be with you. May God favor be with you. May you find comfort, okay, in God. 'Cause sisi tunaweza waambia poleni, lakini haitawasaidia. Mungu tu ndio anaweza saidia familia ya Kimani na familia ya Raila. It's very painful. Hata wengine wakisema Raila alikuwa mzee, my friend, kifo haina uzee. So nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.